Nataka niwatoe hofu ndugu zangu wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vya Zanzibar vimejipanga vyema kulinda nchi yetu. Sasa hutaki kishindo, kapige kura, rudi nyumbani, tulia. Tumejipanga vyema. Uhuru na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na hali kadhalika kudumisha umoja, amani, utulivu na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu kuu na za msingi kwa maendeleo ya taifa letu, na hizi niwaambie, tutazilinda kwa bidii zetu zote, kwa bidii kubwa tunakwenda kulinda tunu ya muungano, amani, utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Sifa hizi ndizo zimejenga taifa la Tanzania na utambulisho wa kipekee kikanda na kimataifa. Imekuza uhusiano wetu wa kidiplomasia na kutufanya kuwa mbia muhimu sana na wa kutegemewa duniani. Na hii imefungua milango ya ushirikiano na fursa zaidi kwa Watanzania. Sasa Watanzania huko duniani tunatembea kifua mbele. Kitaja Tanzania mtu anakuuliza Mama Samia, ndiyo taifa linajulikana. Hivyo basi, katika jitihada za kuhifadhi urithi na kujenga uelewa wa muungano kwa vizazi vya sasa na vijavyo, tunakoendelea mbele na mkitupa ridhaa ya kuendesha nchi hii, tunakwenda kuanzisha kituo cha kumbukumbu na nyaraka za muungano wa Tanzania wa Tanganyika na Zanzibar, muungano wa Tanzania, ili iwe ndio kituo ambacho vijana wetu na watu wote wanaotoka nje waingie, wasome na wajue muungano wetu una maana gani, umeanzaje na tunauendeleza vipi. Muungano oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Ndugu zangu, jengine ambalo nataka nizungumze nanyi leo ni suala la utulivu wa kisiasa na amani ya nchi yetu. Tunaingia kipindi cha uchaguzi. Mwanzo nilipokwenda kutambulisha, ahadi kubwa niliyoitoa ni kuifanya Tanzania iwe na amani na utulivu. Na nilipotembelea kisiwa cha Pemba, kubwa waliloniomba wazee wa Pemba, ufanye na utulivu. Na hili ndilo nataka nilitilie mkazo. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu. Ninawaomba sana, ninawaomba sana, twende tudumishe amani na utulivu. Uchaguzi si vita, uchaguzi ni tendo la kidemokrasia. Ni watu kwenda kwa utaratibu uliowekwa, kwenda kura zetu, rudi nyumbani, katulie, ili nchi ibaki salama. Sasa si muda wote kushika silaha kunaleta suluhisho, si muda wote. Muda wote kushika silaha yoyote, iwe ya moto iwe ya hakuleti suluhisho la maana. Niwaombe sana ndugu zangu wote wanaotusikiliza, amani na utulivu wa nchi yetu ni jambo la muhimu zaidi kuliko mengine yote, na hasa wakati huu wa uchaguzi. Nataka niwatoe hofu ndugu zangu wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vya Zanzibar vimejipanga vyema kulinda nchi yetu. Sasa hutaki kishindo, kapige kura, rudi nyumbani, tulia. Tumejipanga vyema. Kwa hiyo nisisitize suala la amani na utulivu. Ndugu zangu, nilikuwa nawasikiliza vizuri wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi walipokuwa wakisema, na nilikuwa nasubiri kusikia changamoto ambazo watazileta kwetu. Kwa bahati nzuri, Neno kubwa walilotumia ni lile lile, hawatudai. Hawanidai mimi, hawamdai Rais Mwinyi, na wako tayari kutupa nafasi nyingine ili twende mbele tuwafanyie makubwa zaidi. Kwa hiyo hili na mimi nashukuru sana. Maendeleo ndugu zangu ni hatua. Tunaanza hatua ya kwanza, tunatekeleza tulipofikia, na hatua zitakuwa zinakwenda, na hakuna awamu inayomaliza maendeleo tukasema hapa tumefikia mwisho, hatuhitaji chengine. Hakuna. Tutafanya vile tutakavyojaliwa na Mungu, tutatoka na wengine watakuja kuendeleza yale ambayo sisi hatukuyamaliza. Na kwa kuwa wanadamu wa Tanzania, Wazanzibari tunazaana na tunakuwa, mahitaji wakati wote yapo, na kila awamu ni wajibu kutumikia mahitaji hayo ya wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana kwa ushirikiano mkubwa mliotupa Watanzania wote miaka 5 iliyopita, na ukatuwezesha kufanya mazuri na makubwa tuliyoyafanya. Ushirikiano huo huo tunaoomba mbele tunapokwenda, ili tukafanye mazuri zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa nifanye ile kazi ambayo imetuleta hapa, nayo ni kuomba kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao. Ndugu zangu, kauli mbiu yetu kwenye uchaguzi inasema kazi na utu. Sijasikia. Kazi na utu. Kazi na utu, tunasonga mbele. Chama cha Mapinduzi tunakuja kwenu kuwaomba mtupe kazi, tufanye kazi, tujenge utu wenu, tujenge utu wa Mtanzania ili tusonge mbele. Lengo letu ni kuwatumikia Watanzania, kujenga utu wao na kujenga taswira ya taifa letu ili tusonge mbele. Kwa hiyo tumekuja kwenu kuomba kazi ili tukajenge utu wa Mtanzania. Hivyo basi niombe kura sasa. Kwanza kwangu mimi mwenyewe, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, naitwa Samia Suluhu Hassan, na kwa Zanzibar nimeanza kuombea uwanja wa nyumbani. Lakini pili, nimuombee mgombea wa rais wa Zanzibar ndugu yetu Hussein Ali Mwinyi. Mumpe kura zote ili tujenge kwa pamoja, tujenge Tanzania. Tumefanya mengi kwa pamoja ambayo yametuwezesha leo Tanzania, Zanzibar kuonekana kwamba jambo limefanyika. Tumefanya yote kwa pamoja. Niwaahidi tutaendelea kushirikiana. Tutashirikiana kujenga yale mengine mazuri tuliyoyapanga kwenye ilani yetu. Lakini pia niwaombee kura wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waje bungeni kunisaidia kazi. Vile vile wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ili wakamsaidie kazi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Pamoja na hao tuna madiwani wa Chama cha Mapinduzi, na nadhani ni hao hapa mbele wamepangwa, angalau wa jimbo hili la Makunduchi mbele wamepangwa. Kwa hiyo madiwani wote wa Zanzibar watakaosimama kwa Chama cha Mapinduzi, naomba mwape kura zenu ili tushirikiane mafiga matatu: marais, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani, tuijenge Tanzania. Mwenyezi Mungu atujalie uhai, uzima na furaha. Ifikapo tarehe 29 mwezi ujao, kila mmoja wetu na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mko hapa wa ngazi zote, muhakikishe kila aliyeandikishwa kwenye daftari kama yu hai na mzima aende akapige kura, kwa sababu Tunakuja wingi sana kwenye viwanja, haipendezi kuwa wachache kwenye maboksi. Tutoke tukapige kura wote ifikapo tarehe 29.